Na mwenyekiti wa kamati ya afya baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki sasa anataka serikali za kaunti kuimarisha uchunguzi wa saratani chini ya mpango mpya wa afya unaotekelezwa kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa, huku akitoa wito wa kuanzishwa kwa vituo vya kansa vya kanda haraka iwezekanavyo. Kulingana na Gavana Njuki, wagonjwa wengi wa saratani hugunduliwa kunapokuwa na kuchelewa sana kwa matibabu kusaidia, lakini asilimia kubwa ya kaunti zina huduma za uchunguzi katika vituo vya afya vya kimsingi.
Kuliko yangu kwa sababu yeye alisoma mbele yangu, nilisoma. Hatuwezi kuwa na pigana na kansa katika mahospitali zetu kubwa peke yake. Lazima tuhakikishe kwamba screening na testing, hizo huduma tunataka zikuwe na saa hii bado ziko katika senta zetu zote katika Tharaka Nithi. Ukienda dispensary yetu tunafaa kuwa kuna mtu anaweza fanya hiyo basic screening, lakini saa ingine tunaweza kuwa hatuna capacity mzuri sana kila pahali, so Jhpiego watapatana na sisi kufanya training kuhakikisha kwamba katika every dispensary in Tharaka Nithi unaweza pata mtu ambaye anaweza angalia hiyo basic screening na kufanyia hiyo basic testing.
Well, we have noticed we are spending a lot of money, a lot of costs on at the ICU level, on the HDUs, treating people who would have been, you would have prevented them from getting cervical cancer and other types of cancer through early screening and also through the HPV vaccine. So we are reiterating our commitment today to continue working with Tharaka Nithi County, particularly in helping to improve the skills of the health workers.
Naam, na mashindano ya kitaifa ya muziki na kitamaduni kunradhi nchini Kenya ambayo yanaleta pamoja jamii kutoka maeneo mbalimbali yanaendelea.